Shalom, shalom wana wa Mungu. This is Prophet Joshua Boneka. Niko hapa kukuletea ufunuo wa Yesu Kristo kupitia neno lake. Neno la Mungu lililo na pumzi ya Mungu linaweza kufundisha, kuonya, kuongoza na kuadabisha. Karibu tujifunze na kuomba pamoja. Hallelujah.
Amen.
Leo nataka niwafundishe kitu kwa mfululizo wa maono na ndoto 4 consistently.
Amen.
Nimekuwa nikiota hichi kitu 4 times.
Mara nne.
Nilikuwa sielewi ni nini Mungu anachojaribu kuniambia. You see, kuwa prophet haimaanishi unakuwa unaelewa kila kitu. Sometimes inachukua muda kuelewa.
Amen.
Niliona maono ya kwanza the first time. Nilisikia kuna malaika mmoja alikuja. Nilikuwa namsikia. Nilijuaje kwamba ni malaika? Nilikuwa kwenye ndoto, akaja akawa amepiga kelele kubwa sana kwenye masikio yangu. Akawa anasema the alpha hour has come. Nikaamka asubuhi nikasema alpha hour maana yake ni nini? Alpha maana yake ni mwanzo.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Nikawa najiuliza alpha hour ni nini? Baada ya some time nikapita tena. Nikaota ndoto nyingine. Nilipo ndoto hii nyingine nikasikia hivi. Mtu mmoja akaniambia, sir, the millennium hour has come. Millennium hour, millennia ni kipindi cha miaka 1000.
Ndio.
Sasa akasema millennium hour, lisaa la mwaka wa 1000 limefika. So nikachukua karatasi.
Ndio.
Nikaandika alpha hour, millennium hour. 3 weeks or 2 weeks ago nikaota ndoto nyingine.
Ndio.
Nikaona nimekutana na malaika. Akanifuata, alikuja kwa sura ya mtu. Akaniambia, mtumishi, una nini cha kuambia dunia? Sikizeni kwa makini. Nikasimama. Ilikuwa dunia nzima kama walikuwa wananisikiliza. It was like dunia nzima ilikuwa imekuwa connected kwenye simu, ni kama kila mtu duniani ananisikiliza. Nikaulizwa una nini cha kuambia dunia? Nikasema hivi, tumeingia kwenye majira ambayo Yesu anarudi. I was in my dream.
Amen. Katika ndoto.
Nikasema tumeingia kwenye majira ambayo Yesu anarudi. Hivyo basi tunahitaji tuanze kujua na kuishi na kujiandaa sawa sawa. Manake any moment kuanzia sasa hivi Bwana Yesu anarudi. Hivyo imetupasa tuishi maisha yaliyonyooka, kwa sababu nyakati yoyote, muda wowote Yesu anarudi.
Amen.
Anytime Yesu anarudi. And then kuna vitu yule malaika akaniambia vinavyonihusu mimi ambavyo sijawahi kuvijuaga maisha yangu yote. Then I woke up,
Nikaamka.
nikaelewa kuna message ambayo Mungu anajaribu kuniambia.
Amen.
Ni sign Yesu anakaribia kurudi.
Niisha.
Jesus is coming back.
Amen.
After then mtumishi mwingine akaniota kwenye ndoto, akanipigia sema, mtumishi nimekuota. Akaniambia nimeota nimekutana na wewe tunaongea. Ila nikawa nakwambia mmejiandaaje na nyakati ngumu zinazokuja kwa dunia. Alivyoniambia vile sikuhitaji maelezo mengi. Nikaelewa kile ambacho malaika wa Bwana alikuwa ananiambia kwenye ndoto mara tatu mfululizo. In that fourth dream nikaelewa nini.
Ndio.
Last week, hii wiki inayoanza, openly Roho Mtakatifu akaniambia nenda kalifundishe kanisa. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Nenda kawafundishe na ukawaandae kwa ajili ya ujio wa pili wa Yesu.
Amen. Amen.
So ujumbe wangu wa leo, Jumapili ya leo, ni maandalizi kwa ajili ya ujio wa pili wa Yesu.
Amen.
In as much as tunaishi hapa duniani, tunaenda mbele turudi nyuma, lazima ujue maisha yetu hapa duniani, F maana yake ni kitu chenye mwanzo na mwisho. Hapa duniani kuna mwisho, lakini kuna sehemu inaitwa eternity, umilele,
Amen.
panaendelea. Ndio maana wakati Petro amemuuliza Yesu, unanisikiliza?
Amen.
Wakati Petro amemuuliza Yesu akasema tumeacha yote, tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu akamjibu hivi, utapata mara 100 hapa, lakini pia utapata na huko. So kuna watu wengine hazina yao imeishia hapa, hawana hazina wanakoenda. So leo nisikilizeni kwa makini.
Ndio.
This is the message from the Lord.
Huu ni ujumbe kutoka kwa Mungu.
4 times Mungu amesema na mimi, na mimi nakuja kuwapatia ujumbe huu.
Amen.
Mimi siko hapa kucheza, I'm not playing games. Yesu anarudi. Yesu anarudi.
Amen.
Ukisoma kwenye Biblia maandiko anasema wakati Lazaro na tajiri wamefariki, yule tajiri alipoenda kuzimu akasema nitatuma Musa na manabii waende wakawaambie kuhusiana na mambo ya kuzimu and whatever. Lakini leo mimi nakuja kukuambia the same way ambavyo manabii wao wanatumwa, this time pia Mungu anatuma manabii wake kuwapa watu alert kwamba anarudi.
Amen.
Mwambie mwenzako Yesu anarudi.
Yesu anarudi.
Je, akirudi utakuwa tayari kwenda naye?
Je, akirudi utakuwa tayari kwenda naye?
Mgeukie mwingine mwambie tena.
Yesu anarudi. Je, akirudi utakuwa tayari kwenda naye?
Mwingine mgeukie.
Yesu anarudi. Je, akirudi utakuwa tayari kwenda naye?
Now, jambo la msingi is not, I would rather say, jambo la msingi zaidi wakati ukiwa una swala lolote linalohusisha mtihani, kitakachokusaidia wewe kushinda katika ule mtihani ni maandalizi ulionayo kabla ya mtihani haujaja.
Amen.
Sio, mnanielewa?
Amen.
Maandalizi sahihi yanaweza yakakusaidia ukaweza ukashinda. Haleluya.
Amen.
Leo ninaongea na watu ambao Mungu amekusudia wasikie ujumbe huu.
Amen.
Maandalizi sahihi ndio yatakayokusaidia wewe kuweza kushinda.
Amen.
Let me show you something. Nataka niwafundishe kutoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 25. Mathayo 25.
Mathayo sura 25.
Katika kitabu cha Mathayo sura ya 25, Yesu alikuwa anafundisha, na alipokuwa anafundisha katika Mathayo sura ya 25, alitumia mfano wa kuwaelezea watu na kuwafundisha wanafunzi wake. Alikuwa amefundisha hapo, tutaenda kuangalia vitu vikubwa vitatu. Haleluya.
Amen.
Alifundisha wakati wa maandalizi, akafundisha wakati wa giza, na akafundisha maandalizi yalivyowasaidia kwenye kipindi cha giza.
Ndio.
Tunapoendelea katika somo hili, mtakuja kuona kwamba kuna giza atakuja duniani.
Ndio.
Kuna mambo mengi yatakayotokea duniani. Yesu kitabu cha Mathayo 24 tutarudi kuangalia. But hapa Mungu mwenyewe kupitia mwana wake Yesu akawa anaongea, akawa anasema kulikuwa na wanawali 10.
Ndio.
Wale katika hao wanawali 10, wanawali kwa Kiingereza wanaitwa virgins, ama Kiswahili cha kawaida walikuwa ni mabikira. Watano walikuwa na hekima na watano walikuwa wapumbavu. Tuanze kusoma katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa kwanza na tuanze kujifunza hapo. Karibu.
Neno la Mungu linasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10.
Aya, ufalme wa mbinguni utakapofanana na nini?
Wanawali 10.
Karibu.
Waliotwaa taa zao
Walitwaa taa
wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Watano wao walikuwa wapumbavu
Watano walikuwa wapumbavu
na watano wenye busara.
na watano walikuwa wenye busara.
Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi.
Na ishi hapo. Haleluya.
Amen.
Sasa the parable inaanza, kuna wanawali 10, wanawake watano walikuwa na busara.
Ndio.
Na kinachotofautisha ni kwamba wale watano wenye hekima ama wenye busara, maandiko yanasema walichukua taa.
Ndio.
Lakini walipochukua taa, maandiko yanasema wakaacha, wakachukua na mafuta wenye busara.
Ndio.
Lakini wale wapumbavu, sema wapumbavu.
Wapumbavu.
Maandiko yanasema walichukua taa bila mafuta.
Aha.
Sasa scenario inakuja kutokea.
Ndio.
Kinachowafanya hawa wengine wao wenye hekima Na hawa wengine wawe wapumbavu ni nini? Wote walibeba taa, lakini kilichowafanya wengine wapumbavu na wengine wawe wenye hekima ni kwamba wale wenye hekima walibeba mafuta, lakini wale wapumbavu hawakubeba mafuta.
Ndio.
Kilichowafanya wawe wapumbavu ni kutokubeba mafuta, sio kutokubeba taa. I want you to understand this.
Nataka uelewe.
Nakumbuka hawa wanawali wote ni wanawake ambao wanaenda kukutana na bwana harusi. Bwana harusi alikuwa ni mmoja. Maandiko yanasema kanisa sisi ni mabibi harusi wa Kristo ambaye ni bwana harusi. So wale wanawali ni wanaongelea watu ambao wako kanisani. Wanaongelea sisi. Kwa sisi hapa wote ni mabibi harusi na Bwana Yesu Kristo ndio bwana harusi. Si ndio? Kwa kanisa ni kama mwanamke.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Kanisa ni nini? Kanisa ni watu kama nyinyi mnavyonisikiliza.
Ndio. Amen.
So wale wengine watano ambao walikuwa wana hekima walibeba taa na mafuta. Hao wengine walibeba taa tu. Kwa nini sasa niwafundishe?
Ndio.
Walikuwa wanajua bwana harusi atakuja, lakini hawakujua muda ama wakati atakaokuja. You understand now?
Amen.
Si ndio maana maandiko yanasema Yesu akamwambia siku wala saa hata mimi mwenyewe siijui. Inamaanisha Yesu mwenyewe hajui ni siku gani ambayo atakayokuja. Anaijua Baba peke yake. So anaonyesha kutakuwa kuna kuja kwa bwana harusi. Lakini hawa wanawali walikuwa hawajui muda, walikuwa hawajui wakati, kama sisi ambavyo tunaishi.
Ndio.
Kuna mtu ambaye kwa mfano toka, kuna mtu ambaye anajua anakufa kesho?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Maandiko yanasema hiyo siku itakuwa kama mwivi. Kama unajua siku zote unaweza kuwa unafunga madirisha.
Ndio.
Ila siku moja tu ulisahau kufunga dirisha, ndio siku uliyoibiwa. Anasema atakuja kama mwivi ajavyo. So inaonyesha kama vile vile wale watu walivyokuwa wanamsubiri, ndivyo na sisi ambavyo tunategemea, tunajua kabisa Bwana atarudi, lakini hatujui lini atarudi.
Amen.
Lakini there is a difference.
Kuna tofauti.
Kumbuka hawa watu walianza kumsubiri bwana harusi, wakachukua taa. Sababu iliyowafanya wengine wasichukue mafuta ni kwa sababu wakati wamechukua zile taa ilikuwa ni wakati wa mwanga. Wakasema, Bwana, mafuta tuchukue ya nini wakati bado kuna nini?
Ndio. Kuna mwanga.
Kuna mwanga. Bad enough.
Mbaya zaidi.
Maandiko anasema wakalala wakasinzia.
Ndio.
Inamaanisha walipoamka, maandiko anasema waliamka ilikuwa ni usiku. Malizia maandiko. I want to show you something.
Bali mstari wa 5, hata bwana harusi alipokawia.
Okay, kilichotokea ni kwamba walikuwa wanamsubiri.
Ndio.
Lakini akafanya nini?
Akakawia.
Msiwasikie, akafanya nini?
Akakawia.
Wengine siwasikii, sema akafanya nini?
Akakawia.
Nini kinatokea tena?
Wote wakasinzia wakalala usingizi.
Okay, wote walisinzia wakalala usingizi kwa sababu ya nini? Bwana harusi amekawia.
Ndio.
What is happening sasa?
Lakini usiku wa manane, Pakawa na kelele.
Usiku wa manane, hey.
Haya, bwana harusi, tokeni mwende mkamlaki.
Sasa nisikilizeni. Shida ilitokea hapa.
Ndio.
Walitoka na taa mchana. Wakitegemea bwana harusi ataingia mchana wakati wa nuru.
Ndio.
Maandiko anasema wakalala usingizi.
Ndio.
Walipolala usingizi, maandiko anasema usiku wa manane. Kwa maana yake walilala kiasi cha kwamba mpaka giza likaingia.
Ndio.
Mpaka usiku wa manane, maana yake walisubiri, walisubiri, walisubiri hakuwa hawakuja. Wakawa wamelala. Muda ambao kuutegemea.
Ndio.
Jamaa akaingia, wakasikia kelele. Sikiliza kilichotokea sasa.
Lakini usiku wa manane, pakawa na kelele.
Usiku wa manane pakawa na kelele.
Haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki.
Haya bwana harusi, tokeni mwende kufanya nini?
Kumlaki.
Haya, nini kinatokea?
Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia muende kwa wauzao mkajinunulie.
Sasa kilichotokea, kanisa mnanisikiliza?
Amen.
Kilichotokea baada ya wale wanawali watano na wenye busara na wenye Na wenye wapumbavu walipolala, ilipofika usiku wa manane, wakasikia sauti ikapiga kelele.
Ndio.
Wakasema amkeni muende mkamlaki. Sasa kwa sababu ni usiku wa manane, inamaanisha ili uende ukamfikia huyo bwana harusi, utahitaji mwanga wako ukumulikie njia yako.
Ndio. Aha. Ndio.
I wish you can understand.
Amen.
Utahitaji taa yako. Nao pale ndipo palipoonekana utofauti.
Ndio.
Kwamba kwa nini walikuwa wenye hekima hawa na wengine wapumbavu? Ni kwa sababu by the time bwana harusi amekuja, ili bwana harusi alikuja sio wakati wa nuru, atakuja wakati wa giza. So alipokuja katika wakati wa giza, maandiko wanasema walipoamka wakasema tunaombeni mafuta yenu. Wakawaambia mafuta tulionayo hayatutoshi sisi na nyinyi.
Aha.
Nendeni mkatafute mafuta yenu. Na unataka niwafundishe vitu vitatu vinne.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unanielewa sema mchungaji nakuelewa.
Mchungaji nakuelewa.
Kama unanielewa sema mchungaji nakuelewa.
Mchungaji nakuelewa.
Now, vitu vifuatavyo vilikuwa vinamaanisha nini? Namba moja, ukisoma kwenye hayo maandiko utagundua kuna vitu vitatu vimetajwa. Cha kwanza ambacho kimetajwa hapo, anasema kulikuwa namba moja, walikuwa ni wanawali. Msema wanawali.
Wanawali.
Cha kwanza ilikuwa ni nini?
Wanawali.
Lakini cha pili kilichotajwa, kwa kwenye wanawali hapo kuna wapumbavu na wenye busara.
Na wenye busara.
Tuko pamoja kanisa?
Amen.
Namba mbili kilichotajwa kwenye hiyo parable ni taa. Sema taa.
Taa.
Sema taa.
Taa.
Lakini namba tatu kilichotajwa kwenye hiyo parable, mwanawali, wanawali, taa, mafuta. Sema mafuta.
Mafuta.
Kwa nguvu tena.
Mafuta.
Alafu cha nne, giza ama usiku wa manane, au weka giza. Kwa kuna wanawali, kuna taa, kuna mafuta na kuna nini?
Giza.
Kuna nini?
Giza.
Avitajeni 1 2 3. Cha kwanza.
Wanawali, taa, mafuta, giza.
Ehe. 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 Tena kwa nguvu, siwasikie wengine.
Wanawali, taa, mafuta, giza.
Nisikie kwa nguvu tena.
Wanawali, taa, mafuta, giza.
Sasa kulikuwa kuna vitu vinne ambavyo vimetajwa. Sasa katika hivi vitu vinne, vitu vyote hivi vinne, kila kimoja kilikuwa kina maana yake. Kwa sababu kumbuka, fumbo ni siri. Mwenzako fumbo ni siri.
Fumbo ni siri.
Mwambie mwenzako fumbo ni siri.
Ni siri.
Kwa hiyo inamaanisha tunachokifanya tu, fumbo lolote linahitajiwa litafsiriwe ama lifumbuliwe. Yesu alikuwa anaongea kwa mafumbo.
Amen.
Taa ilikuwa inamaanisha, mwanawali alikuwa anamaanisha nini? Namba moja, mtu yoyote yule, mnanisikia?
Amen.
Mnanisikia?
Amen.
Mtu yoyote yule ambaye yupo katika quest ama mangojeo ama masubirio ambao anataka aende akutane na Bwana Yesu, sifa yake ya kwanza anatakiwa kuwa mwanawali. Maana yake ni nini? Maana yake asiwe ana ndoa na mwanaume mwingine yoyote. Kwa lugha nyingine, mwanaume anayeongelewa pale anaitwa Mungu mwingine. Namba moja, ili uweze kwenda kumlaki Bwana Yesu, maandalizi ya kwanza inatakiwa iwe ni Bwana mmoja tu unayemtazamia. Usiwe na bwana mwingine isipokuwa mimi tu. Usiabudu Mungu mwingine isipokuwa mimi tu. That is the first qualification.
Ndio kigezo cha kwanza.
Sijui mnanisikiliza?
Amen.
Maandalizi ya ujio wa pili wa Yesu ndio haya. Cha kwanza, imekupasa wewe mwanadamu uwe na Bwana mmoja tu ambaye ni Bwana Yesu Kristo, na umemchagua yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hicho ndo cha kwanza ambacho unatakiwa ukizingatie. Haleluya.
Amen.
Unatakiwa kuwa mwanawali. Maandiko yanasema hivi, wale ambao walimpokea walifanyika kuwa viumbe vipya.
Vipi?
Maana yake nini? Haijalishi ulikutana na miungu mingapi huko.
Ndio.
Ukija ndani ya Bwana unafanyika, unakuwa kiumbe kipya. Ukienda kwa Mungu unaonekana kama mwanawali. Anasema wale waliompokea walifanyika kuwa nini?
Wana wa Mungu.
Walifanyika kuwa viumbe vipya.
Amen.
So the first thing is for you, ni kwa wewe mnanisikiliza.
Kitu cha kwanza. Amen.
Mnanisikiliza asubuhi ya leo.
Amen.
Ni wewe kufanya maamuzi thabiti kabisa kutoka ndani yako kumfuata Mungu na kumchagua Bwana mmoja tu ambaye ni Bwana Yesu. Wengi wetu hapa, I'm telling you, sio, I don't know, you have to understand. Wakati mwingine nakuja mimi mchungaji napata shida. Nikikaa hivi nikifungua macho yangu nikiangalia, macho yangu ya rohoni yakifunguka, nikiona, ndio maana naamuaga kuishia kufundisha Biblia. Najikuta kitu pekee ambacho naweza nikakikimbilia ni Biblia. Maana nikifungua macho nikiangalia hivi, ninainama chini, nasema Mungu wangu, hawa ndio watu ambao Bwana wanasema wanakusubiri wewe uje mara ya pili. Hawa ndio watu ambao wanasema tunamngoja Bwana na nguvu zake. Ndio hawa watu wanasema leo hii wanasema tunamtaka Bwana na nguvu zake. Akitoka mlangoni ameenda kudumbukia kwenye tope chafu. Akishatoka mlangoni hapo anakuja sema Bwana anakungoja. Ndio hawa wanakusubiri Bwana wewe. Akitoka nje ameenda kwa mganga. Akitoka hapo nje amesharudi kunywa pombe. Kutoka hapo asharudi kuwa mzinzi na mchafu. Akishatoka nje ya mlangoni hapo. Hapo. Akitoka hapo nje ni mtu mwenye kiburi sivyo kawaida. Kiburi chake kipo juu ya nywele. That is why ninawauliza watu, mnasema tuko tayari Yesu aje. The reason as to why mwanawali anachelewa leo nataka niwaambie. Lakini this time anarudi. Alichelewa is because watu hawakuwa tayari.
Amen.
Yesu akirudi, watu ambao watakaoondoka nao ni wachache. So ana prolong kwa sababu anasubiri nyinyi mje kwenye knowledge of the truth, mje kwenye maarifa ya kweli sasa, na kugeukia njia ya kweli na kuamua kumfuata. Mwambie mwenzako, Bwana wako ni nani?
Bwana wako ni nani?
Hautaki hata kusema.
Bwana wako ni nani?
Hautaki hata kusema. Bwana wangu mimi ni Yesu. Bwana yangu, listen, your man. Bwana mmoja ambaye anatakiwa umwangalie ni Bwana Yesu Kristo. Ukishakuwa na Mungu mwingine tayari hii safari wala hata usiwaze. Yaani wewe haujaingia hata kwenye kiwango cha kuwa mpumbavu wala mwenye hekima. Yaani wewe hii safari haikuhusu. Mumeelewa? Mwambie kuwa mwanawali wa Yesu.
Kuwa mwanawali wa Yesu.
Jitoe kwa Yesu.
Jitoe kwa Yesu.
Yesu ndio Mungu pekee kwenye maisha yako.
Yesu ndio Mungu pekee kwenye maisha yako.
Si hautoabudu Mungu mwingine
Hautoabudu Mungu mwingine Ila yeye peke yake.
ila yeye peke yake. Hautasujudia Mungu mwingine ila Yesu peke yake.
Hautosujudia Mungu mwingine Ila Yesu peke yake.
Hautoabudu Mungu mwingine ila Yesu peke yake.
Hautoabudu Mungu mwingine Ila Yesu peke yake.
Hautomsifu Mungu mwingine.
Hautomsifu Mungu mwingine.
Personal alisema sitamsifu Mungu mwingine.
Sitamsifu Mungu mwingine.
Mkono wako wa kulia ukiwa juu, sema sitamsifu Mungu mwingine ila wewe Yesu peke yako.
Sitamsifu Mungu mwingine Ila wewe Yesu peke yako.
Sitaabudu Mungu mwingine isipokuwa wewe Yesu.
Sitaabudu Mungu mwingine Isipokuwa wewe Yesu.
Sitamuinua Mungu mwingine isipokuwa wewe Yesu.
Sitamuinua Mungu mwingine Isipokuwa wewe Yesu.
Wewe ndio mwanzo wangu.
Wewe ndio mwanzo wangu.
Wewe ndio mwisho wangu.
Wewe ndio mwisho wangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Number 2. Baada ya kutoka kwenye wanawali, hawa ni watu ambao wameamua kumchagua Mungu huyo mmoja, lakini pia ni watu ambao wamejitoa kwa ajili ya Yesu, lakini ni watu ambao hawaabudu, ni watu ambao wameamua kufuata safari kumfuata Yesu. Kukatokea na condition ya pili, kila mwanawali inampasa awe na taa. Hem, sema neno taa.
Taa.
Alipokuwa anasema taa, alikuwa anamaanisha nini? Zaburi 119 mstari wa 105.
Kitabu cha Zaburi sura 119 mstari wa 105.
Zaburi 119, kanisa zima mfike hapo. Nataka tulisome hilo andiko wote. Nimefika Zaburi 119 mstari wa 105. 1 2 3, soma
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
kwa sauti yako. 1 2 3. Sauti yako iwe juu sana. Mara ya mwisho. Now, number 2. Baada ya kuwa mwanawali, cha pili ambacho unakihitaji, maandalizi. Unahitaji kuwa na taa. Taa ni nini? Anasema neno lako Ni taa na nini?
Ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu.
Na nini? Cha pili unachokihitaji, unahitaji kuwa na taa ambao maana yake nini? Ni neno la Mungu.
Amen.
Neno la Mungu unalihitaji katika kumsubiria Yesu. Neno la Mungu linakuongoza wewe katika njia ipi uipite. Na ndio maana baadhi yetu sisi, mtu anapoongea vitu ambavyo haviambatani ama haviko sambamba na neno la Mungu, kipimo cha kwanza, mnanisikiliza, cha kupima mtu yoyote ambaye anadai ameokoka, mtu cha kwanza kabla ya kuangalia hata matunda, huwa tunampima kwenye neno.
Amen.
Sema kipimo cha neno.
Kipimo cha neno.
Maana yake ni kwamba tunategemea kama kweli wewe ni mwanamwali wa Mungu, utakuwa una taa. Maana yake nini? Taa. Unaishi ndani ya maandiko matakatifu. Maandiko yanasema mwenendo wenu uwe ni ule mzuri unaoonekana wa kufundisha whatever. But I want to see, unatakiwa una neno, maisha yako yawe na reflect taa ambayo ni neno la Mungu. Maana yake neno la Mungu ndio liwe linalokuongoza maamuzi yako, ndio neno la Mungu linakuongoza. Machaguzi yako yawe based ndani ya neno la Mungu. Kiwango cha juu, maandiko anasema mambo yote yatapita isipokuwa neno la Bwana. Anasema unabii utapita, prophecies shall pass, lakini anasema neno la Bwana halitopita. Naongea na nani leo?
Amen. Amen.
I wish niongee upande huu ndio unanisikiliza, upande huu.
Aha.
Maandiko anasema yote yatapita ila neno la Bwana halitofanya nini?
Halitopita.
Halitopita kamwe. Meaning to say, tupo na kizazi kikubwa cha watu.
Ndio.
We have a big generation cha watu, namba moja, wasiokuwa na taa, hawalijui neno la Mungu.
Tuna kizazi kikubwa
Namba moja. Namba mbili, tupo na kizazi sio kutokulijua tu. Wameingia ndani ya Mungu, sio kutokulijua ni kitu kimoja. Namba mbili, wenyewe hawasomi kabisa. Kuna wasiolijua.
Amen.
Maandiko yanasema alitokea mpanzi mmoja akapanda mbegu njiani. Kuna watu maisha yenu ni kama njia. I wish I can talk to someone.
Aha.
Hata neno la Mungu mnalosikia ni kama njia. Maandiko yanasema ilipopandwa njiani, kunguru, ndege wa angani wakaja wakaliiba wakaondoka. Njiani manake ni watu ambao hawajafanya maamuzi. Kwa hata ukilisikia neno la Mungu ni kama mbegu iliyopandwa iliyotupwa njiani. Wakati wowote ndege wa angani wanamaanisha shetani, is the devil. Ndio tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo wakati Abraham ameambiwa atoe sadaka, maandiko anasema alipokuwa anasinzia akaona ndege vultures wakitaka kuja kuichukua sadaka yake. Kuna watu hapa every time mnasikia neno la Mungu, kila wakati mnasoma neno la Mungu mnasikia, mnaambiwa, lakini kutokana na maisha yenu yapo hayana, hauna maamuzi. Kuna watu mpaka leo hamna maamuzi ya kuamua kumfuata Yesu. Kuna watu hamna maamuzi leo kwamba naamua kusimama na Yesu. Kuna watu hamna maamuzi, you have no decision mpaka leo hii unatembea. Upo kanisani hapa lakini hujui kwa nini umekuja kanisani. You are here but you don't know why you are here. Ni watu ambao nitahubiri maneno haya yote nafundisha hapa, nitafundisha Biblia yote. Lakini trust me, neno nitakalotoa ni kama nimelipanda njiani. Litangura, ukitoka tu hapo lishapotea. Ushasahau. Unamuuliza hivi leo mmejifunza nini? Mtu akumbuke alichofundishwa. Namba 2, hapo hapo anasema mbegu nyingine zikaenda kupandwa kwenye nini?
Kwenye miamba, kwenye miba.
Kwenye mwamba. Kwenye mwamba ni watu ambao as much as unapenda kwa na Mungu, moyo wako mgumu. Una moyo mgumu. Unalisikia neno. Neno ni kama mbegu linakuja ndani yako. Moyo wako mgumu, hutaki kubadilika. Kiburi kimekujaa. Unaelekezwa wewe ni you are much knowing, you are no. Unamwambia Bwana, maandiko yanasema hivi. Ah Bwana, mimi mwenyewe najua ni hivi na hivi. Umejaa kiburi, hutaki kuelekezwa, hutaki kuelekezeka. Moyo mgumu. Hata neno la Mungu likija ni kama mwamba linadunda, haliwezi kuingia. Kwa kuna wengine hapa mnasikia lakini inadunda. Acheni nihubiri. Are you here? Unasikia mashauri yote anaongea lakini hivi mbona unafanya hiki? Si kanisani mchungaji amefundisha. Ndio amefundisha. Kwa hiyo you know kabisa huyu mtu ana moyo. Anasema maandiko anasema nitabadilisha moyo mioyo ya jiwe kuwa mioyo ya nyama. Kuna watu mna mioyo ya jiwe.
Ndio maana hata neno la Mungu likija linadunda. Kiburi, pride. Kingine anasema mbegu nyingine zikapandwa kwenye nini? Kwenye miba. Kuna wengine mnalisikia neno la Mungu. Neno la Mungu hilo ambao ndio taa linakuja ndani ya maisha yenu. Naongea mwenyewe leo. Mnasikia neno la Mungu, lakini the problem, kuna shida na nyinyi. Bado mmesongwa na mambo ya dunia hii. Yamewasonga, yamewafunika. Maandiko yanasema ile mbegu ikitaka kukua haiwezi kuendelea kwa sababu imesongwa songwa. Wengi wenu mko hapa. Si nimtolee mmoja mfano? Ni nani? Ni nani wewe? Ni nani? Ni nani? Ni mfano. Mfano ni wewe unayenisikiliza. Wewe hapo. Wewe mwangalie mwenzako mweusi. Ukiona hatabasamu ujue ni yeye. Ukiona kwanza ameshtuka kwenye usingizi ujue ni yeye. Mwangalie. Ngapi kushoto na kulia. Kuna watu neno la Mungu mnalisikia ni kwa sababu maisha yenu yamesongwa songwa. Miba. Mbegu haiwezi kukua. Uko hapa una makando kando mengi. Yaani una makando makando mengi. Kiasi kwamba ukisikia nikatangaza jamani na service maalum nataka nipite nyumba kwa nyumba niombee washirika wangu wote. Utasema, utashangaa kwa hiyo wiki hatukuoni kanisani na unaacha kuja kanisani. Hutaki mchungaji aje nyumbani. Unajua hey, ninavyojulikana hapa na mchungaji ndo aje. Ah, sitaki. Unajijua makando kando yako. You are afraid. Unaogopa sababu ya makando kando. Godson, tufanye utaratibu. Tuanze kuwatembelea. Tujue nani mwenye makando kando na nani sio.
Amina. Aha.
Na washirika wakishasikia kama hivi wanakimbia. Kwenda kwenye kanisa lenye watu wengi ili kwamba si hakuna atakayewafanya.
Aha.
Tunazijua mbinu zenu, we know.
Aha.
Tena ukishagundua huyu prophet huyu anapenda watu waishi maisha matakatifu, umuone. Sema taa.
Taa.
Sema taa.
Taa.
Taa ni neno la Mungu.
Taa ni neno la Mungu.
Sema nafsi yangu lisikie neno la Bwana.
Nafsi yangu lisikie neno la Bwana.
Moyo wangu sikia neno la Bwana.
Moyo wangu sikia neno la Bwana.
Nafsi yangu sikia neno la Bwana.
Nafsi yangu sikia neno la Bwana.
Are you here?
Amen.
Uko hapa? Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi.
Aha.
Number 3.
Mafuta.
Eh?
Mafuta.
Sasa kifuatacho ndio kilichoanza kuwatofautisha. Wote walikuwa ni wanawali, si ndio?
Amen.
Maana yake wameamua kumwabudu Mungu?
Mmoja. Amen.
Waliamua kumsubiri kumwabudu Mungu?
Mmoja.
Waliamua kumwabudu Mungu?
Mmoja.
Namba 2, wote walichukua nini?
Taa.
Eh?
Taa.
Kifuatacho ndicho kilichowatofautisha. Maandalizi ya kwanza wote walikuwa sawa. Lakini wengine walibeba taa yenye mafuta. Mafuta. Mwambie mwenzako mafuta.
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 Kilichowatofautisha ni mafuta. Now, mafuta yalikuwa yanamaanisha nini? Tumeona mwanawali alikuwa anamaanisha nini? Taa ilikuwa inamaanisha nini? Anasema neno la Mungu, anasema neno la Mungu ni taa na mwangaza nini?
Wa njia zangu.
Haya, mafuta yalikuwa yanamaanisha nini? Twende waraka wa kwanza Yohana. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2.
Kanisa zima mfike. Nataka unataka unasoma mwenyewe. Kanisa zima mnasoma. Nisije nikapata adhabu kasema mbona Joshua ulijisomea maandiko mwenyewe? Haukuruhusu kusema mchungaji mbona wakati anafundisha hilo somo usije ukajitetea mbele ya malaika na Bwana Yesu. Akasema Bwana Yesu anasema nilisoma. Hakusema tusome. Mkaanza kunikataa mbele ya Yesu. Sitaki. Sitaki. Maana binadamu unaweza kukataa mbele ya Yesu. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mmefika. Sije mkasema mtumishi mwenyewe hakutuwahi kutufundisha. Haya. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 kuanzia mstari wa 26. Umefika? Mstari wa 26 umefika?
Amen.
Kanisa zima 1 2 3.
Nimewaandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza.
Mstari wa 27.
Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Mstari wa 28.
Na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake.
Haya. Kuna watu wapumbavu watano waliaibika katika kuja kwake. Kwa sababu ya nini?
Hawakuwa na mafuta.
Anasema hivi, katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Nao nisikilizeni. Inua mkono wako useme Bwana Yesu nisaidie kuelewa.
Bwana Yesu nisaidie kuelewa.
Amen. Sasa cha kwanza anasema nawaandikia haya katika habari ya wale wanaotaka kuwapoteza. Elewa hichi kitu kimoja. Ukiwa na neno la Mungu peke yake, maandiko anasema neno huua. Narudia tena.
Ndio.
Maandiko anasema neno huua, lakini roho huuisha. Kuna watu wanalifahamu neno la Mungu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo kwa maandiko. Hata wale ambao kuna mshakwenda kuna vitu fulani vinaitwa midahalo, mnaifahamu? Ile ya dini tofauti. Hivi unajua wale kwa neno la kulikalili wamekalili maneno kuliko hata nyie. Sitaki kuwataja. Unawafahamu wale mnaonaga, si mnaonaga hata kwenye simu? Dini fulani na dini fulani. Wanasema dini yetu ni bora kuliko ya kwenu. Alafu wale ambao sio dini yetu wanaanza kutoa mistari ya kwenye Biblia yetu. Wameikalili tena haisomi, anaijua kwa kichwa. Si mnanielewa?
Amen.
Lakini lile lile neno ambayo ni taa aliwezi kumsaidia kumpeleka mbinguni. Aliwezi kumsaidia kumuona Bwana. Kuna watu wana haya maneno haya yamewaua. Kuna watu mimi nasikia sasa hivi wanahalalisha ndoa ya jinsia moja kwa kutumia neno hili. Unajua wanasemaje? Wanasema Mungu, Yesu alikuja kuleta neema. Anasema njooni hivyo mlivyo. Njooni na mizigo yenu mnaosumbuka na kulemewa. The same scripture, andiko hilo hilo, neno hilo hilo limekuwa ni sababu la kuua. Lakini ni neno wote wanaenda, lakini hilo hilo andiko linatumia kwa pervert, kuwapeleka kwenye njia nyingine. Kuna mtu, let me tell you a true story, Mungu ananiona. Back then kuna sehemu nilikuwa nasali, kulikuwa kuna mchungaji. Yule mchungaji alikuwa ni mchungaji wa Mungu kabisa. Alikuwa na mke na watoto, alikuwa ni Muislamu kabla hajaokoka. Alikuwa na mke na watoto. Alivyookoka aliachana na mke wake, akaacha watoto. Akasema Mungu ameanza safari yake naye mpya. Mungu akasema Mungu amenionyesha fulani ni mke wangu. Kaenda akamchukua mwanamke akamuoa, akaanza kuishi naye, akamuoa. Janja janja. Akasema Mungu amemwambia kama Hosea. Akakaa kidogo akasema huyu mwanamke Mungu ameniambia niachane naye tena, nikaoe yule mwingine. Na ana vifungu vya Biblia kwamba kama nabii aliambiwa akaoe mwanamke wa ukahaba wa kwanza, akatoka akaenda kuoa mwanamke wa pili wa ukahaba. Andiko hilo hilo, na ni mchungaji anayehubiri, wake wa nne tayari ameshaacha, na anatumia andiko, anasema mimi ni nabii wa Bwana.
Ndio.
Ni neno hili hili, lakini linapokosa mafuta litakufanya usimuone Bwana. It's the same word.
Ni andiko hili hili.
Kuna watu wanajustify uongo, uzinzi na dhambi, wanasema mbona Suleiman alikuwa anafanya haya yote, Daudi alifanya yote, lakini Bwana bado alimpenda. It's the same word.
Ni andiko hili hili.
Ukitaka ulitumie ili likuue, litakuua. Hii Biblia nisikilize, hata ukiwa unafanya ujinga, nisikilizeni nawaambia leo. Hata ukiwa unataka kufanya ujinga wowote uliowaza kwenye kichwa chako, kuna vitu, kuna mistari ya kukusupport. Nasema hivi, umeona hii Biblia?
Ndio.
Ukitaka kufanya uuni wowote unaojua wewe, kuna maandiko ya kukusupport wewe. Ukainuka leo ukadanganya, ukawa unaongea uongo, utatumia andiko.
Mbona Abrahamu alidanganya, alisema Sara ni dada yake? Mbona Nabii Samueli aliambiwa, alisema alitaka kwenda kumpaka mafuta mtoto kwenye nyumba ya Yese. Akasema nikimwambia Mungu, nikimwambia mfalme ataniua, maana atajua kuna mtu atachukua nafasi yake. Mungu akamwambia, basi mwambie unaenda kunitolea dhabihu. Mbona pale uongo ulifanyika? It means uongo ni sawa. If you find a reason, ukitafuta maandiko ya kuthibitisha uovu wa unayoyafanya, yapo utayapata, lakini let me tell you the truth, yatakuua. We are in a season, tupo kwenye majira na nyakati ambako watu wanatafuta, wanafanya mambo ya ajabu, lakini kuna uthibitisho kwa kwenye maandiko. Utasikia Mtume Paulo anashauri nini kuhusiana na ndoa? Mbona yeye mwenyewe hakuwa na ndoa? Ndio maana nisiendelee. You are not ready to listen to me.
Aha.
Wanaleta excuse, wanaleta maneno yao wakiwa na uthibitisho wa maandiko. Ukitaka neno la Mungu lisupport ujinga wako, maandiko yapo ya kukusupport. Lakini neno litakuua. Lakini anasema ili ndugu zangu, kwa habari ya wale watu wanaotaka kuwapoteza. Kumbe alijua ukiwa na neno tu haitoshi.
Ndio.
Kuna watu kupitia neno hilo unalolijua watakuja kutaka kukupoteza.
Ndio.
Wengine wenu hapo mmeshapotezwa kwa maneno ya Mungu. I will not go deep. Anasema kwa habari ya wale wanaotaka kufanya nini? Kuwapoteza.
Kuwapoteza.
Kumbe walijua kumbe kuna watu watataka kuwapoteza. Na neno lenu hilo unalijua. Anasema nanyi mlipewa nini? Mstari 27.
Mstari wa 27. Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake,
Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake
yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
yanakaa ndani yenu, wala hakuna haja ya mtu kutaka kuja kuwafundisha na kuelezea haya.
Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha
Kama mafuta yanavyowafundisha
habari za mambo yote,
habari za mambo yote.
tena ni kweli
It is true indeed, wala sio ya uongo.
wala si uongo, na kama yalivyowafundisha.
Subiri kwanza. Unaniangalia?
Aha.
Kama unaniangalia sema haleluya.
Haleluya.
Weka mkono wako kifuani, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu nisaidie. Sema Bwana Yesu nisaidie. Anasema hivi, nanyi mafuta yale yanayokaa ndani yenu. Anaongelea nini? Kumbe mafuta alikuwa anaongelea pale ni Roho Mtakatifu. Mwambie mwenzako, mafuta alikuwa anaongelewa pale
Mafuta yaliyokuwa yanaongelewa pale ni Roho Mtakatifu.
ni Roho Mtakatifu. Anasema na mafuta yale mliyopokea yatawafundisha kweli yote na wala hayatasema uongo. Kumbe kulikuwa kuna watu wenye neno lakini hawana roho ya kuuisha lile neno.
Amen.
Lile neno likaishia kuwaua. Anasema hivi, are you here?
Amen.
Are you here?
Amen.
Are you here?
Amen.
Maandiko yanasema hivi, imagine mtu yoyote anayempokea Roho Mtakatifu, kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu huwa anavifanya ndani ya yule mtu.
Amen.
Cha kwanza, maandiko yanasema atawafundisha kweli yote. Wana wa Mungu, mtu yoyote asiye na Roho wa Mungu ndani yake, kuna kitu kimoja hataweza kukihimili. Unajua ni kitu gani?
Kitu gani?
Wakati wa nuru ataweza, kwa sababu atakuwa na neno. Wakati wa giza utahitaji Roho Mtakatifu auishe lile neno ambalo lishaingia ndani yako, ndio liwake taa. Kuna watu wa neno la Mungu peke yake ni taa isiyo na mafuta.
Amen. Ndio.
Ila neno la Mungu lenye Roho Mtakatifu ambayo ni mafuta ni taa inayowaka.
Amen.
Maki ndo kuuisha. Yoyote asiye na Roho Mtakatifu hataweza kustahimili kipindi cha giza. Narudia tena hivi. Yoyote asiye na Roho Mtakatifu hataweza kustahimili kipindi cha giza.
Ndio.
Roho Mtakatifu ndo atakaye kuongoza. Atakwambia hicho unakisikiliza sicho, nenda huko. Roho Mtakatifu atakupeleka kwenye sehemu. Let me give you a revelation. Kuna kitu Roho Mungu alifundisha.
Amen.
Kila wakati mnanisikiliza?
Amen.
Mnanisikiliza?
Amen.
Every time
Kila wakati
Roho Mungu akikaa ndani yako, Kuna kitu kinatokea ndani yako. Kuna mafuta yanatakiwa yatengenezwe ndani yako.
Ndio.
Na hii inafanyikaje? Let me give you a story. Mafuta, wangapi wanafahamu mti wa mzaituni? Wangapi wanafahamu majani ya mzaituni? Okay, mnajua upako, anointing oil.
Mafuta ya upako.
Mnafahamu ya kwanza kabisa kutengenezwa yatoka kwenye mti wa mzaituni.
Amen.
Kwenye majani, si ndio?
Amen.
Unajua yanatengenezwaje? Okay. Kinachofanyika, yale majani yanakatwa. Alafu yanapelekwa kwenye mashine, yanakuwa crushed. Yaani
Yanagandamizwa.
yanagandamizwa yatoe juice.
Yatoe ute.
Umeelewa?
Amen.
Mnafahamu kama mnavyominya chungwa inatoka ile juice.
Ndio. Mm-hmm.
Juice. Eh?
Amen.
Yale majani sasa yanagandamizwa, yanakuwa crushed mpaka yanatoa juice. Kumbe mafuta yanavyotengenezwa ndani yako sasa, hayo mafuta ya kukuwezesha kustahimili ni kwamba utakuwa crushed.
Ndio. Utagandamizwa.
Utavunjwa vunjwa.
Amen.
Hapa nikufundishe hapa.
Mm-hmm.
Roho Mtakatifu anavyokutengeneza wewe ili akuandae, ili aweze kukuuisha ndani, anakuvunja wewe.
Ndio. Mm-hmm.
Let me go back.
Mm.
Maandiko anasema, unajua maandiko anasema malaika wa Bwana alimtokea mtu mmoja anaitwa Yakobo.
Ndio.
Si ndio? Maandiko anasema Yakobo akapigana na malaika usiku kucha mpaka asubuhi.
Ndio.
Maandiko anasema ilipofika alfajiri, yule malaika akawa amempengua uvungu wa paja. Malaika akamuuliza, okay, unaitwa nani? Muda wangu wa kuwepo hapo umeshaisha. Alikuwa ni malaika wa zamu ya usiku. Akamwambia, naitwa Yakobo. Ni kwamba Mungu kuna vitu alitaka kuviachia kwenye maisha ya Yakobo.
Amen.
Lakini ili Mungu aviachilie vile vitu, ilibidi amvunje Yakobo, amlete Israeli nje.
Aha. Amen.
Inamaanisha Yakobo ni nini na Israeli maana yake nini? Kuna mtu wa kale aliye ndani yako. Kuna mtu wa kale.
Amen.
There is an older you.
Kuna mtu wa kale
There is a bad, kuna version ya wewe mbaya ambayo tukiiona inatembea hapo tutaogopa, tutajificha. Umevaa umependeza, lakini kuna mtu wako mwingine tukimwona hapa tutakimbia. Cha kwanza anachoanza kufanya Roho Mtakatifu ni kumcrush, kumvunja vunja.
kumvunja vunja,
Na ile crushing, kuvunja tabia zako za zamani, kuvunja hulka zako za zamani, inahusisha maumivu makali, kwa sababu ile jani likandamizwa linaumia.
kule kuvunjwa vunjwa.
The same way you'll be crushed.
Ndio. Namna hiyo hiyo utagandamizwa, utavunjwa vunjwa.
Amegundua una kiburi, umefanikiwa sana, una kiburi, huwezi kusikiliza maelezo ya watu. Cha kwanza ataondoa mali zote zinazokuzunguka, utarudi to zero, ili akuonyeshe mimi ndio tegemeo lako peke yako. Wala mali zako wala akili zako hazitakusaidia. Utakuwa una akili siku zote, kila ukienda darasani unasema naweza mimi. Siku hiyo utaingia darasani, utafanya mtihani, utakuwa wa mwisho, na wewe ndio watu wanakutegemea. Wewe ndio unawasaidia wenzio. Lakini utafanya mtihani, wewe ndio utashindwa swali hilo hilo uliowasaidia wenzio. Sio kwa sababu wewe hauna akili, ni kwa sababu anataka kukuonyesha kinachokuwezesha sio hiyo akili yako, ni mimi. Kwa nisikilize.
Amen. Amen.
You will be crushed.
Utavunjwa vunjwa.
Akili yako na ujuzi wako, utaandaa business proposal kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Utaangalia kila kitu kimekaa sawa na biashara itafanikiwa hapo. Utaenda kuanza, utapata hasara ambayo utakuwa unachechemelea kidole gumba, unatembea hivi. Na kila kitu kilikuwa kimekaa fine. Ile mwingine wa duniani akifanya hivi, hana time. Ila kwa sababu unataka roho akusaidie, atakucrush, atakuonyesha okay, hiyo ni njia ya kibinadamu, lakini kuna njia zetu tunazopitaga sisi.
Amen.
Njia zetu zinaendaga hivi. Anakucrush ili akuonyeshe mimi ndio nitakaye kuongoza wewe.
Amen.
You will be crushed.
Utavunjwa vunjwa.
Mtu wako wa ndani ili mafuta yatoke.
Mm-hmm.
Usione watu wameshika, wamemshika Bwana Yesu. Nisikilize wewe.
Mm-hmm.
Usione mtu amemshika Bwana Yesu amemng'ang'ania 100%. Ujue ukiona mtu amefanya maamuzi mpaka hayo, yani hata kinuke nini hawezi kuyumba. Muulize historia yake, kaa naye, muulize. Atakwambia nilipita mambo mengi lakini Bwana akanishika. Kwa hapo tumaini lake anajua hapa ni Mungu tu. Wewe ukipata matatizo, cha kwanza sikupigie simu mchungaji au kupigia ndugu zako.
Amen. Mm-hmm.
Wenzako huwa wanajua kinachotusaidiaga sisi hapa, tunapigaga magoti, tunamlilia huyu Bwana Yesu. Kwa sababu alishatuvunja.
Ndio.
Mafuta yakatoka ndani yetu.
Yaani tukiona maswali kwenye maisha yetu, hatuwazi kuuliza mtu, tunawaza kumwangalia yeye. Mungu unasemaje kuhusiana na hapo? Sio tena watu wataniambia nini. Shida yenu wengine nyinyi mnasikiliza sauti za nje sana. Anasema mafuta yakaayo ndani yenu yatawafundisha, sio yatakayo nje. Elewa hii kauli.
Ndio. Amen.
Watu wengi muna sauti nyingi mnasikiliza. Amsikilizi yule Roho wa Bwana anayesema na nyinyi ndani yenu.
Aha.
Na sio kama ni kwa sababu hamko tayari kuvunjwa vunjwa. Hauko tayari uwezo wako wa zamani avunjwe. Hauko tayari Miriam wa kale avunjwe. You are not ready. Kila wakati unataka kuvunjwa, unapovunjwa vunjwa ndipo mafuta yanapotokea.
Amen.
Katika nyakati zile ngumu. Nyakati zile, ngoja twende kwenye kitabu cha Mathayo 24. Mathayo 24 mstari wa 9.
Mathayo 24 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema wakati huo
Sasa sikilizeni. Ukianzia hiyo 24 kuanzia mstari wa kwanza utagundua. Haleluya.
Amen.
Ukianzia hapo utagundua Yesu alikuwa anatoa mfano. Alikuwa anawafundisha. Are you listening to me?
Amen.
Yesu alikuwa anawafundisha yatakayotokea. Yatakayotokea kabla ya kuja kwake. Sasa soma.
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Kwa nini tusisome kanisa zima mstari wa 9? 1 2 3.
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua.
Wait. Cha kwanza, kipindi cha giza ni nini? So kabla ya kurudi Bwana Yesu, tunarudi kwenye somo letu, si ndio?
Amen.
Tumeongelea maandalizi. Sasa maandiko anasema si walilala, ilikuwa giza. Giza maana yake nini? Kipindi cha giza ndio hichi hapa kinachoongelewa kitatokea.
Ndio.
Si ndio?
Amen.
Nini kile anasema cha kwanza watawasaliti. Cha kwanza kutakuwa na kusalitiwa kusiko na kawaida. Ndoa watu watasalitiana isivyo kawaida. Kwenye biashara watu watakuwa wanasema nyinyi hamtaki kunielewa.
Aha.
Itakuwa ni kipindi cha giza isivyo kawaida. Huyu anamsaliti huyu kwenye business, biashara, mataifa. Usaliti utakuwa unatembea hivi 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 hivi. Ni kupanga kupangua. Wewe ukamsaliti, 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 ukamsaliti. Betray. Tena usaliti unaotokea sio usaliti mdogo. Mkubwa. Utasalitiwa hata na kuna watu mtasalitiwa hadi na wazazi wenu. Yaani mzazi wako aliyekuzaa ndo atakaye kusaliti. Watu ambao mliwategemea ndo watakao wasaliti. Anasema patakuwa, anasema mtasalitiwa ili mpate dhiki. Nisikilize, hakuna kitu kinachouma kwenye maisha ya mtu. Naongea na nani hapa?
Amen.
Kama umempenda mtu, umemwamini mtu, umempenda, umemwamini, upo naye karibu, unaamini kwamba huyu ndio mtu wangu wa karibu, naweza kumshirikisha. Alafu uje ujue kwamba huyo ndio ambaye matatizo unayopitia yote yeye ndo anayehusika. Unaweza ukafa. Kufa hufi, ile cha moto utakiona.
Ndio.
Yaani unajua kuna ile maumivu mtu unalia, unajua yaani kilio hakitoki. Kina nani? Yaani kilio chenyewe hakitoki.
Amen.
Yaani pumzi yenyewe, yaani unajua pumzi yenyewe unashindwa kuicontain. Yaani kulia unataka, kulia hutaki. Yaani movement ya mwili wako haieleweki. Unashindwa uelewe, ulie, ufanye uuaji. Upo kwenye katikati uelewe cha kufanya. Usaliti ndio utakaotokea huo. Sio usaliti wa umedhulumiwa 10,000. Usaliti wa mchungaji nini? Mtu ali akitaka kuongea neno moja nakutana nao ofisini humo, hamjui tu. Mtu kulia hawezi. Yaani unajua kulia ni kiwango cha chini cha maumivu. Maumivu yale ni maumivu makali, yale maumivu ambayo hayatoi machozi. Unajua ukishatoa machozi maana yake umeachilia. I hope you understand machozi maana yake ni kuachilia ule uchungu ulio ndani yako.
Amen.
Mtu akiwa na maumivu, ukiona yake ndo anauachilia.
Ogopa sana mtu ambaye yani maumivu fulani ambayo haulii.
Ndio.
Ndio usaliti utakaotokea sasa. Ni yani ni miguno tu. Ai. Sema anasema dhiki itatokea. Endelea kusoma kote.
Nao watawaua.
Watu watauawa. People will die.
Ndio.
Watu watakuwa wanauana, maisha ya kiroho ya watu watakufa. Kuna andiko moja anasema nyakati za mwisho upendo wa wengi utapoa.
Kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi. Mstari
Maasi yataongezeka, uovu utaongezeka.
wa 12.
Nasema endelea, tumalizie hapo afu.
Nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Sasa nisikilize kitakachotokea. Inua mkono wako juu. Sema Baba nisaidie kwa kinachofuatia.
Baba nisaidie kwa kinachofuatia.
Hapa anasema hivi, mtachukiwa kwa ajili ya nini?
Jina langu.
Utashangaa kwenye maofisi. Yaani wakishajua kwamba umeokoka, unampenda Yesu, ni tatizo. Utaanzishiwa visa. Kwenye mtaa, shuleni, popote ikijulikana. Yaani wewe ishi maisha yako, yani wenyewe wanachotaka ni kwamba usijulikane kwamba unamwabudu Mungu wa kweli. Ikishajulikana kwamba wewe ni wa Yesu, unalo. Kesi yote itakayotokea ipo kwenye kisigino chako. Yaani iko na wewe hapa. Uko hapa, yenyewe iko hapa. Jamani, naongea na watu.
Amen.
Hili ndo maana yake giza. Sasa tumalize.
Ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana,
Aya, wengi watajikwaa kwa sababu nini? Watu watakuwa wanachukiwa. Kwa kitachotokea mtu atawaza, kweli ni kae na Yesu kwa sababu ya haya? Si bora niachane naye. Ndipo wengi watakapofanya nini?
watasatilia
Watajikwaa, watasalitiana. Nini kinaendelea?
na kuchukiana.
Watu wataanza kuchukiana.
Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Hapo sasa wale manabii wa uongo. Hivi mnajua kuna manabii aina tatu?
Ndio.
Basi.
Aha.
Kuna manabii wa Mungu ambao wanaitwa manabii wa kweli. Kuna manabii wa uongo na kuna manabii feki. Kuna manabii wa ukweli, kuna manabii wa uongo na kuna manabii feki.
Ndio.
Hivi ni vitu vitatu tofauti. Nabii wa kweli ni yule anayeongea matamko ya Mungu anayoyasema.
Amen.
Nabii wa uongo, a false prophet, ni nabii sio wa Mungu, ni nabii kutoka kuzimu. Nabii feki ni mtu ambaye sio nabii, anaigiza, ndio feki.
Ndio.
Inawezekana ni mtumishi wa Mungu lakini ni feki. Unakuja kuja hapo unauliza uliza habari za watu, afu unakuja hapa mbele unajifanya unaanza kutabiri. Naona hivi, naona hivi. Mtu ushakaa naye, ushaongea naye, taarifa zako ushamfuatilia, ushamjua. Au ni feki, miujiza ya uongo au anafikisha. Ila nabii wa uongo anafanya kila kitu kama cha kweli, ila yeye chanzo chake sio Mungu, ni shetani moja kwa moja. Na lengo la nabii wa uongo ni kuwatoa watu kwa Mungu na kupeleka kwa shetani straight. Nabii feki huwa wana jina moja wanaitwaga wasaidizi wa Mungu, ila ni uongo. Wanajifanya wao wanamsaidia, jifanya wanatengeneza vitu ili kuwafanya watu waamini Mungu ana nguvu kwa njia za uongo. Wanajiita wasaidizi wa Mungu, lakini wanaitwa manabii feki. Alafu kuna manabii wa uongo, wao wenyewe hawaigizi. Miujiza ni ya kweli kabisa, lakini ni kutoka kuzimu straight. Na kuna manabii wa Mungu ambao ni wa kweli. Maliza kote.
Mstari wa 12. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
Maasi yataongezeka, nini kitatokea?
upendo wa wengi utapoa.
Upendo wa wengi ukipoa, unajua maana yake nini? Ndio utakuja kuelewa. Anasema kwa kuwa upendo wa wengi utapotea, umepoa. Hapa take that word. Tuna kitabu cha Ufunuo. Ufunuo anasema hivi, angalia ulipojikwaa, rudi kwenye upendo wako wa kwanza.
Amen.
Maana yake watu, upendo, unajua upendo ndio chanzo cha amani duniani.
Amen.
Upendo ukipoa, vita zitaongezeka.
Amen.
Si ndio? Mauaji, kusaliti, vitu vyote vitatokea kwa sababu ya upendo ukiwa umepoa. Nami nawaambia leo, mshike mkono jirani yako. Sema nakuombea kwa jina la Yesu.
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 Upendo wako usipoe.
Upendo wako usipoe.
Upendo wako usipoe.
Upendo wako usipoe.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Umemwombea kweli kweli? Umemwombea kweli kweli?
Au umetania? Malizia kabisa.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
Mwenye kuvumilia hata mwisho Aya, kitakacho kuwezesha kuvumilia ni taa peke yake ama taa na mafuta ama mafuta peke yake?
ndiye atakayeokoka. Taa na mafuta.
Mafuta pamoja na taa. Hapo ndipo maneno ya Mungu ndo atakapokuja ndani yako. Utapitia chuki, utaishia neno la Mungu tunawaka taa, taa. Nijapopita, unasomaga tu kila siku, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Unafikiri ni andiko tu lile? Ngoja, lina siku yake. Kuna siku itakuja utalielewa lile andiko.
Utapata ufunuo.
Yaani ufunuo hilo andiko ndio Roho Mtakatifu atawasha taa. Yaani unajua maana kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti? Yaani maana yake unaiona mauti hapo. Sio uvuki kwa biashara. Unaiona mauti. Hapo unasema nijapopita, ndio utakapoelewa lile andiko sasa. Roho Mtakatifu ndo atakuwa analiuisha ndani yako sasa. Lile andiko kazi yake ndo hapa. Bwana ni ngome yangu, sitaogopa lolote. Bwana akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Sio maneno tu ya kuongea. Pale utakapoona wachawi 300 wameinuka kinyume na wewe kwa sababu umelitaja jina la Bwana wako, pale unasema Bwana akiwa upande wangu. Hautaongea kwa maneno tu ya kawaida kama haya. Siku hiyo, you are not here. Siku hiyo ndo utaelewa. Ndio Roho Mtakatifu atakapoliinua ndani yako lile neno. Sasa wewe kuwa na neno usipo na mafuta, ndipo utakapoelewa. Watu wamekushikia panga. Ali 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 ali. Mkane Yesu au nini na nini? Nabadilisha dini. Namwacha Yesu. Maandiko wanasema mtakapoitwa kwenye mabarazani, msijiulize mtasema nini. Mtaitwa kwenye mabaraza kila siku. Wewe ndo unashtakiwa hichi, jana umefanya hiki, kesho umefanya hiki, kila kitu. Wewe. Alafu Yesu anasema wala msijiulize. Wenzenu kina Petro alikuwa anafanya hivi, aliingia gerezani, akagundua sina hata mudi ya kuomba wala siwezi kuabudu. Akaamua zake kulala, akasema okay, kumbe kesho naenda kufa fresh. Akalala. Usiku akasema malaika, wewe unataka kufa kwenda wapi? Amka toka. Kuna mateso mengine na kusubiria. You are not here. The Spirit of God in you ndo atakaye kuwa anakusaidia.
Ndio.
Kama hauna roho ya Mungu ndani yako, my dear friend, mwambie rafiki yangu nakupenda sana, lakini kama huna roho ya Bwana.
Rafiki yangu nakupenda, lakini kama hauna roho wa Bwana.
Kama hauna roho ya Bwana.
Kama hauna roho wa Bwana.
Kama hauna neno.
Kama hauna neno.
Hauna roho ya Bwana.
Hauna roho wa Bwana.
Kama hujaamua kumfuata Bwana huyu.
Kama hujaamua kumfuata Bwana huyu.
Kama hauna neno.
Kama hauna neno.
Kama hauna mafuta.
Kama hauna mafuta.
Litakapokuja giza.
Litakapokuja giza.
Utamwaibisha bwana harusi.
Utamwaibisha bwana harusi.
Hivi mnajua Yesu anawategemea sana? Hivi mnajua nyinyi wote mliokaa hapa Yesu anategemea kirudi sisi wote twende mbinguni. Na mimi nitaulizwa, Aikomolo, Joshua njoo hapa. Nafika. Nitaambiwa, haya, toa hesabu yako. Mnaelewa? Lakini wachungaji wanatakiwa tutoe hesabu. Ndio maana mimi I don't know, mimi sijuagi watu wengine wanachukuaje uchungaji. Mimi I take it so serious. Kwa sababu nitaulizwa. Ndio maana nitafanya makutani kwenye maeneo yote mengine, lakini sio kanisa. Nitaulizwa. Haya, mchungaji Joshua, fika mbele. Hapo miguu inajigonga gonga. Nafika pale mbele, hesabu. Malaika, maandiko anasema vitabu vitafunguliwa. Hey! Kanisa la New Jerusalem, tulikupatia maono ya New Jerusalem. Tunaomba hesabu yako. Nainua macho yangu hivi. Nikiangalia kitabu, naanza kuona sura zenu nyinyi wote na wale wengine ambao kuwepo, wote wameingia mbinguni. Itakuwa ni furaha gani?
Amen.
All of you to heaven. Siwezi nikatumia mfano wenyewe kwenda kuzimu kwa sababu haitotokea. Wote tunaenda mbinguni. Na mimi watu ambao ndawachunga watu waenda kuzimu. All straight to mbinguni.
Amen.
Bwana harusi akirudi wote tunanyakuliwa. Yaani wewe huo una moyo mgumu, huo una makando kando, hapa nitakunyosha, utakaa hivi. Hakuna hata mmoja atakayepotea.
Amen.
Haya, hesabu inaanza. Haya, Hadasa. Hadasa kanafika pale. Ah, mwingine jamani, Bwana Yesu, ehe. Hawa ndio ambao ulinikabidhi. Walikuwa ni watu 800,000 wa Tanzania. Ah, wote wamefika? Ndio, wote nimewafikisha salama. Ah, wale wa Spain hawa hapa.
Wale wa Marekani hawapo. Napeleka hesabu yangu.
Aha.
Hesabu yako. Umefanya vyema mtumishi wangu. Njoo. Na pigo zangu taji. Jamani, twendeni watu tunaingia zetu heaven.
Aha.
That is the goal. Mwambie mwenzako hilo ndo lengo kubwa.
Hilo ndo lengo. Hilo ndo lengo kubwa.
Mwambie tena hilo ndo lengo kubwa.
Hilo ndo lengo kubwa.
Hebu simama kwa miguu yako. Inua mikono yako juu. Juu sana. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nimetambua ya kwamba
nimetambua ya kwamba
ninakuhitaji wewe isivyo kawaida.
ninakuhitaji wewe isivyo kawaida.
Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu.
Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu.
Nitengeneze, nisaidie, ili niweze kumsubiri Baba.
Nitengeneze, nisaidie, ili niweze kumsubiri Baba.
Roho Mtakatifu, nitengeneze, nitengeneze, ili niweze kumsubiri Baba, ili niweze kusubiri na kuondoka na Bwana Yesu mara ya pili.
Roho Mtakatifu, nitengeneze, nitengeneze, ili niweze kumsubiri Baba, ili niweze kusubiri na kuondoka na Bwana Yesu mara ya pili. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nisaidie.
Roho Mtakatifu, nisaidie. Hebu mtu mmoja piga makofi, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie.
Rabado lakade jobade lakazokade labrakalo jabado erabalo zokodo rabado lokodo arekalo zabade lakado jabade ezokodo labado lokodo jabade. Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nitengeneze, Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nitengeneze, Roho Mtakatifu niwezeshe kujiandaa kwa ajili ya kwenda kwa Baba.
Sema Roho Mtakatifu nisaidie,
Roho Mtakatifu nisaidie, nitengeneze,
nitengeneze, mvunje mtu wangu wa kale.
mvunje mtu wangu wa kale.
Inua mikono kusema Roho Mtakatifu, vunja vunja ukale wangu, vunja tabia zangu za kale, vunja mienendo yangu ya kale, vunja tabia zangu za kale, vunja maisha yangu ya kale, vunja utu wangu wa kale.
Roho Mtakatifu, vunja vunja ukale wangu, vunja tabia zangu za kale, vunja mienendo yangu ya kale, vunja tabia zangu za kale, vunja maisha yangu ya kale, vunja utu wangu wa kale.
Mwambie Baba, vunja utu wangu wa kale.
Akaya balaka dozoko do rabado loko do jaika dabada eyokolobodo zokodo rabado yokodo zokodo ayekalo bado zokodo rabado eyakalobodo zokodo yabado eyabaroko zoko yobodo kodo arebado yokodo.
Piga makofi, omba. Lesko pata liga barasto. Mwambie Baba, vunja utu wangu wa kale, tabia zangu za kale, mienendo yangu ya kale.
Vunja utu wangu wa kale, vunja utu wangu wa kale, vunja tabia zangu za kale, mienendo ya kale inayonirudisha nyuma, inayonivuta nyuma, ivunje Bwana Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, vunja tabia zangu za kale zinazonirudisha katika ukale, zinazonirudisha nyuma. Vunja mienendo yangu ya kale, vunja utu wangu.
Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu,
Ongeza sauti yako, sema Roho Mtakatifu, niandae kwa ajili ya kumpokea Baba.
Roho Mtakatifu, niandae kwa ajili ya kumpokea Baba.
Roho Mtakatifu, andaa hisia zangu kwa ajili ya kumpokea Bwana Yesu.
Roho Mtakatifu, andaa hisia zangu kwa ajili ya kumpokea Bwana Yesu.
Andaa mwili wangu kwa ajili ya kumpokea Bwana Yesu.
Andaa mwili wangu kwa ajili ya kumpokea Bwana Yesu.
Roho Mtakatifu niandae.
Roho Mtakatifu niandae.
Muomba, mwambie Baba niandae. Roho Mtakatifu niandae kwa ajili ya kumpokea Bwana Yesu.
Arabado rokodo zakado rokodo alebraikadu jabraikadu zakadeva elobrokondo jabadia eruka zabadia rukada.
Elalale.
Roho Mtakatifu niandae kumpokea Bwana Yesu, kumpokea Bwana Yesu, kumpokea Bwana Yesu.
Elalale. Elalale.
Andaa utu wangu wa ndani Bwana Yesu nisaidie. Roho Mtakatifu niandae, Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu niandae, Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu niandae katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Elalale.
Nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako.
Ooh. Ooh.
Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu niwezeshe pamoja na lile neno lililopo ndani yangu.
Ooh. Ooh.
Roho Mtakatifu ukaongoze njia yangu, ukawe mafuta katika maisha yangu, ukaniongoze, ukanisaidie, ukaniongoze, ukanisaidie, ukaniongoze, ukaniongoze Pamoja na lile neno lililopo ndani yangu.
Ooh. Ooh. Ah. Ooh. Malila le la le.
Roho Mtakatifu ukawe mafuta, ukaniongoze, ukanisaidie, ukaniongoze, ukanisaidie, ukanisaidie, ukaniandae kukutana na Mungu, kukutana na Baba.
Paliku punu mama mume. Nyama mama kwene badabadodo. Riri. Riri.
Roho Mtakatifu nisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nisaidie, niandae, andaa utu wangu wa ndani. Roho Mtakatifu niandae, Roho Mtakatifu nitengeneze, Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie kukutana na Baba, nisikose mbingu. Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu niandae.
Sapata bala bala da bala bada.
Arabadorokodo, arororororo, arokororororo, arokororororo, aroborogodogodogodo, arogodozogodo, alebragadorogodo, alogodozogodo, aroborogodozogodo, aregadorororo, erabadogodogodo, arabadogodogodogodo, arabadogodogodogodo, eragado zagade.
Kai. Suputu munu munu mukuna mama mama. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Sema Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
andaa moyo wangu kwa ajili ya kumpokea Bwana Yesu.
andaa moyo wangu kwa ajili ya kumpokea Bwana Yesu.
Sema Roho Mtakatifu, andaa moyo wangu.
Roho Mtakatifu, andaa moyo wangu, andaa moyo wangu kwa ajili ya kumpokea Bwana Yesu.
Andaa moyo wangu kwa ajili ya kumpokea Bwana Yesu. Roho Mtakatifu, andaa nafsi yangu kwa ajili ya kumpokea Bwana Yesu.
Roho Mtakatifu, andaa nafsi yangu kwa ajili ya kumpokea Bwana Yesu.
Roho Mtakatifu, andaa mwili wangu kwa ajili ya kumpokea Bwana Yesu.
Roho Mtakatifu, andaa mwili wangu kwa ajili ya kumpokea Bwana Yesu.
Andaa hisia zangu kwa ajili ya kumpokea Bwana Yesu.
Andaa hisia zangu kwa ajili ya kumpokea Bwana Yesu.
Weka mkono wako kichwani nikuombee. Roho Mtakatifu, achilia mafuta mabichi juu ya vichwa vyetu mchana wa leo. Achilia mafuta mabichi. Release a fresh oil. Release a fresh anointing. Achilia mafuta mabichi juu ya vichwa vyetu asubuhi ya leo. Tutakase Bwana Yesu kwa damu yako iliyo thamani. Tuoshe kwa damu yako iliyo thamani. Roho Mtakatifu, tuandae, tuandae. Achilia mafuta mabichi ndani yetu. Tutengeneze, tuumbie moyo safi. Tusaidie tuweze kumsubiri Bwana Yesu. Achilia mafuta mabichi juu ya kila mmoja aliyeweka mkono wake kwenye kichwa chake. Ninathibitisha upako mpya. Receive in the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu upako mpya na mafuta mabichi kwenye kichwa chako, kwenye maisha yako. Pokea kwa jina la Yesu. Release. I release that anointing. Ninaachilia huo upako kwa Roho Mtakatifu. In the name of Jesus. Na kila kwenye pumzi aseme, Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
ninapokea mafuta mabichi
ninapokea mafuta mabichi juu yangu, ndani yangu, sitapotea kwa jina la Yesu.
juu yangu, ndani yangu, sitapotea kwa jina la Yesu. Nitakuona, nitakulaki mawinguni siku utakayokuja, katika jina la Yesu.
Nitakuona, nitakulaki mawinguni siku utakayokuja, katika jina la Yesu.
Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana.
Amen.
Ni dhahiri Roho Mtakatifu amekuhudumia na kusema na maisha yako. Unaweza ukawasiliana nasi pia ukajiungamanisha na ibada hii kwa sadaka yako kupitia nambari 0654 27 99 17. Unaweza ukatuma ujumbe kwa njia ya kawaida ama WhatsApp. Pia inapatikana mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok na YouTube kwa jina la Joshua Boneka, na Mungu akubariki sana.